Shule, hospitali na vituo vingine. Kadari Chari nikiripotia runinga KU.
Na washikadau wa watu wanaoishi na ulemavu nchini wamekongamana leo katika hafla ya kutoa msaada wa chakula na vifaa vya ulemavu katika wadi ya Embakasi Mashariki kuhakikisha kuwa haki ya walemavu ya kufikiwa na vifaa vya ulemavu inafikiwa vilivyo kulingana na katiba ya Kenya. Walemavu nchini wanahofia nafasi zao za kazi zimetelekezwa.
Mashirika ya kutoa msaada wa watu wanaoishi na ulemavu nchini wamelalamikia baadhi ya changamoto walemavu wanapitia katika juhudi za kupambana na hali hii ya kupanda kwa gharama ya maisha. Haya yalidhihirika wazi katika hafla ya Special Happy Moment eneo la Embakasi Mashariki. Kulingana na mwenyekiti wa mpango wa kuwasaidia walemavu wa Dolphins, Peter Seleni, haki yao kama walemavu haijazingatiwa na sasa wanataka serikali zote kutafuta njia za kushughulikia mahitaji yao.
Serikali, barabara zimeharibika, county government, barabara zimeharibika huku mtaa mtaa. Walemavu wetu wanateseka wakati huu. Hata mkutano kama hiyo hawajakuja wengi kwa sababu kumenyesha, watu kutoka kule ndani ni shida. Ni shida. Kwa hivyo tafadhali county, serikali tengenezeni, na wale watu wanajenga hizi nyumba kubwa kubwa kama hizi. Tunataka kuona hizi nyumba zikiwa na ramu. Kama sivyo tupewe nguvu ya kufunga hizi nyumba.
Hata katika juhudi zao wenyewe za kupambana na changamoto zao katika ngazi za mashinani, zipo changamoto nyingine ambazo kulingana nao ni lazima serikali ya kitaifa iingilie kati. Kwa mfano, kuna asilimia kubwa ya walemavu ambao kiwango chao cha masomo kiko chini, kukosa ajira, umaskini, idadi kubwa ya walemavu kuongezeka kufuatia ongezeko la ajali na kadhalika.
Prince Machage na huyu anaitwa Nixon Bosire, ama caregiver to Nixon Bosire. Nixon has autism. Inakuwa changamoto sana especially kwa madawa. Anasoma, ako shule, pia school fees inahitajika, lakini huwa saa zingine inakuwa ni ngumu. Na kwa niaba ya wale wote walemavu, kuna walemavu wengi wako nyumbani lakini wanaficha watoto wao.
Challenges yenye caregivers ama familia wenye wana raise watoto walemavu wanapitia magumu na wanapitia makali. Tumerealize pia pande ingine hao watoto wanashinda wakiwekwa kwa nyumba. Hii msimu wamefunga shule, unapata watoto hata wakupata nafasi hata kutoka nje, tembee na wenzake ama apate kumingle na wenzake, amefungiwa kabisa.
Tatizo la dhulma kwa walemavu pia limetajwa na kuzua mjadala mkubwa baina yao, wakitaja kuwa wengi wao wanaishi na ulemavu wanatumiwa kama kitega uchumi na njia ya kujifaidi katika biashara.
Ni Wakenya bili wachukuliwe, kila mtu arudishe kwao. Huku Kenya hakuna society ya walemavu, hata huko kwao kuna place for disability. Wanakuja kutufinya na sisi kidogo ile tuko nayo. Sasa wanachukua na hata hatuna. What is that? So ni vizuri waangaliwe kwa vitambulisho, sababu wale watu wako hapa wote wamekomaa na wengine still si walemavu na si wa Kenya.
Baraza la Kitaifa la Watu Wanaoishi na Ulemavu nchini, hata hivyo, limehimizwa kuhakikisha kuwa wanatimiza jukumu lao waliloahidi la kuhakikisha kuwa wanakuza na kulinda usawa wa fursa na utambuzi wa haki za wanaoishi na ulemavu. Huku watu wanaoishi na ulemavu wakiendelea kupambana na changamoto zao, sasa wito unatolewa kwa serikali ya kitaifa na ile za kaunti kuhakikisha kuwa changamoto zao zinakabiliwa ipasavyo kwa kutekeleza sheria zao za ulemavu na vile vile kuhakikisha kuwa nafasi za ajira zinatimizwa na zinatekelezwa ipasavyo. Caroline Kimwele, KUTV.